Nimearifiwa kwamba chama chenu ni cha pili hapa Tanzania kuanza kutumia huduma hii ya malipo kwa njia ya ATM na simu za mkononi. Nimemsikia mrajishi, naibu mrajishi anasema kwamba wana vyama karibia 9,000. Sasa kama hiki ni chama cha pili, basi nyinyi mnastahili pongezi. Hongereni sana ndugu zangu, mjipigie makofi. Nyinyi ni magenius, mna akili. Na wito wangu mimi kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nahimiza sasa kwa SACCOS zingine wilaya ya Kinondoni kuja kujifunza kwenu ili tuweze kuongeza kasi ya mafanikio makubwa ambayo mmeyapata. Lakini nimefurahi pia kuona fungasho la bidhaa zenu ni bora sana, maana mara nyingi kwenye mikopo hii kunakuwa na urasimu mkubwa sana. Sasa kukubali kuingia kwenye mifumo ya kimtandao, maana mmekuwa wazi sana, na tabia ya kibinadamu karibu na usiri mwingi, lakini kuwa uwazi huu ni kwamba ninyi ni mmekuwa ni wataalamu, mmekuwa ni walimu, mmekuwa ni mentors. Maana nimesikia kwamba mmeweza kuwekeza katika elimu, hata viongozi wenu kufika mipaka kwenda nchini Kenya, Nairobi, kuweza kujifunza. Kwa serikali, ombi letu tumelisikia ya kupunguza kiwango cha kodi katika vyanzo katika vyama hivi. Mimi naomba nilichukue hili kwa uzito wake na nitamfikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa uzito kabisa ili aweze kulipeleka kule juu.
Wazo Hill SACCOS ilianzishwa tarehe 22 mwezi wa 6 1993 na wafanyakazi wa kiwanda cha saruji Tanzania Portland Cement PLC. Wanachama wa Wazo Hill SACCOS wamekuwa na mafanikio ya kupiga hatua kiuchumi hata kijamii, ambayo yanatokana na bidhaa ambazo zinatolewa na chama. Hivi karibuni chama kimeanza kutoa huduma ya malipo kwa njia ya mtandao, huu ukiwa ni moja ya mpango mkakati ambao tulikuwa tumejiwekea kwa mwaka 2020 2024. Lengo kuu la kuanzisha huduma hii ya malipo kwa mtandao ni pamoja na kusogeza huduma rafiki karibu na mwanachama, kuongeza mapato ya chama na kupambana na ushindani wa soko la fedha linalohitaji ubunifu na teknolojia. Katika kipindi cha majaribio, huduma hizi zimeonyesha mafanikio makubwa kwa wanachama pamoja na chama kwa ujumla, ikiwemo kutatua kwa wakati mahitaji ya fedha za haraka kwa wanachama na kupunguza gharama za fedha kwa kufanya miamala na watoa huduma wengine.
Kwa kuanzishwa hizi huduma za kimitandao zinatusaidia sana na zinasaidia wafanyakazi wetu kuwa na utulivu. Mara nyingine mtu hahitaji kuomba likizo ili aende akapange foleni benki au akapange foleni mahali kwa ajili ya kutafuta fedha. Sasa hivi anaweza tu akakaa mahali shortly few minutes akasort out changamoto yake ya kifedha na akarudi kazini na akafanya kazi na mitambo ikaendelea kufanya kazi na simenti ikazalishwa, tukaujenga uchumi wa taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.